Amandus Julius Chinguile.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea kituo cha kisasa kabisa cha askari wa wanyamapori pale Nachingwea eneo la Nditi. Tunashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri, Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu pamoja na watumishi wote wa Maliasili na Utalii kwa kazi kubwa na mzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Mheshimiwa Spika, kipekee niwape pole sana wananchi wa jimbo langu la Nachingwea waliopatwa kadhia mbalimbali kutokana na wanyama hawa wakali jamii ya tembo, lakini pia na masaibu mengine yaliyotokea kutokana na hali ya mvua kubwa kwa maana ya El Nino. Mheshimiwa Spika, pamoja na kutambua kazi kubwa na mzuri inayofanywa na serikali, naomba nizungumzie kidogo kwenye eneo hili la ndovu. Mheshimiwa Spika, jimbo langu la Nachingwea lina kata 36 na kata 20 zote hizi zimevamiwa na hao wanyama wakali jamii ya tembo. Mheshimiwa Spika, na nitasema hapa kuanzia 2020 na 21 tulipata kifo cha mwananchi mmoja, na 21 22 tulipata kifo cha mwananchi mmoja, na 22 23 tulipata vifo 6 vilivyotokana na kuuawa na tembo, lakini 20 23 20 24 mpaka hii Juni, Mheshimiwa Spika, kuna vifo 10 vimetokea baada ya wananchi hao kuuawa na tembo. Kwa hiyo ukiangalia hiyo trend, Mheshimiwa Spika, unaona kila mwaka kuna ongezeko la vifo vya wananchi vinavyotokana na kukanyagwa na tembo. Mheshimiwa Spika, pamoja nimepongeza kazi hii kubwa na mzuri ambayo inaendelea kufanywa na serikali, bado niombe sana wizara kuchukua juhudi za makusudi kuhakikisha kwamba kifo tena kwenye jimbo la Nachingwea kinachotokea baada ya kukanyagwa na tembo inakuwa basi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na labda niseme tu Mheshimiwa Spika, kama Mheshimiwa Waziri hatakuja hapa na mpango utakaoonyesha namna atakavyokwenda kudhibiti tembo kule Nachingwea, nitarudi na shilingi yako Mheshimiwa Waziri kule Nachingwea, kwa sababu wananchi wa jimbo la Nachingwea wameniomba niwasemee. Na kifo cha mwisho Mheshimiwa Spika kimetokea tarehe 24 mwezi wa 5, na kijana huyu bado alikuwa ni mdogo, ni mtoto, alikuwa na miaka 13. Kwa jina alikuwa anaitwa Anthony Vumi Ndimba. Mheshimiwa Spika, unaona kwamba bado tunapoteza nguvu kazi kubwa, na ukienda kwenye maeneo haya Mheshimiwa Spika, unaona watu namna walivyokata tamaa, na hata majirani zangu huku wananiambia wewe ni mbunge unayewakilisha wananchi pamoja na ndovu. Mheshimiwa Spika, kwa unyenyekevu mkubwa niombe serikali kuchukua hatua ili kukomesha kabisa vifo hivi ambavyo vinatokana kutokana na hao wanyama wakali jamii ya ndovu. Na Mheshimiwa Spika, hata wananchi wa maeneo haya wengi wamekata tamaa hata ya kutoa ripoti ya yale wanayoyapata, ikiwamo pamoja na uharibifu wa mazao na vitu vingine ambavyo vinatokea kwenye maeneo haya. Wamekata tamaa kwa sababu wanaona hatua hazichukuliwi kwa maana ya kukomesha kabisa wale wanyama, Mheshimiwa Spika, kuonekana kwenye maeneo haya. Mheshimiwa Spika, mimi kwa umri wangu mpaka nimefikia sasa nasogea karibu 50, miaka 40 yote sikuwahi kuona tembo kwenye maeneo haya. Kwa kufikiri kwamba maeneo haya ni ushoroba wa tembo si sahihi. Maeneo haya sio ushoroba wa tembo, badala yake maeneo haya yamevamiwa na tembo. Na Mheshimiwa Spika, mimi nitatoa tu kidogo mfano. Maeneo haya kabla ya hapo hawa tembo walikuwa hawaonekani kabisa huko. Kwa hiyo ni uvamizi wa wanadamu na shughuli zao kwenye misitu, kwenye hifadhi za hawa tembo ndio zimewafanya sasa waondoke kule wavamie kwenye maeneo ya kazi, ikiwemo na shughuli za ufugaji. Mheshimiwa Spika, ni vizuri serikali ikachukua jambo hili kwa uharaka wake ili kuweza kunusuru maisha ya hawa watu. Na hata hizi takwimu Mheshimiwa Spika tunazozisema si ajabu, sio sahihi, kwa sababu kuna wananchi wengine nao wameshakata tamaa, hawawezi kabisa kutoa hizi ripoti.
Baada yake hizi ni ripoti zile ambazo tayari tulishazifanyia kazi na tulizipokea. Mheshimiwa Spika, nijielekeze kwenye kifuta jasho au kifuta machozi. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili nalo kuna mwongozo ulitolewa na wizara kwa yule ambaye shamba lake linaharibiwa likiwa chini ya ekari moja halipwi, Mheshimiwa Spika. Na yule ambaye shamba lake linaharibiwa ikizidi zaidi ya ekari 5, zile ekari zinazozidi, Mheshimiwa Spika, hazilipwi. Sasa hatuna sheria Tanzania inayomfanya kila mwananchi aidha alime zaidi ya kilo mbili, ekari mbili au ekari 3 au zaidi ya ekari moja. Kwa ni utaratibu tu wa kawaida. Mheshimiwa Spika, ni muombe waziri kama ni kanuni, kama ni mwongozo, huu mwongozo sasa hauwatendei haki wananchi wetu. Tufute huu mwongozo kwa sababu kimsingi unakwenda kuwaonea wananchi, kwa sababu hakuna sheria inayomlazimisha mwananchi kulima zaidi ya ekari moja au zaidi au pungufu ya ekari 5. Mheshimiwa Spika, bado kwenye eneo hilo hilo sisi tunafanya kazi kwa karibu sana kule kwenye jimbo la Nachingwea na wenzetu wa TAWA, na nichukue nafasi hii kumpongeza sana kamishna wa uhifadhi wa TAWA kwa kazi kubwa na mzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Lakini pia nimpongeze sana kamishna msaidizi ambaye ni kamanda wa kanda kule kusini, wanafanya kazi kubwa sana na mzuri. Mheshimiwa Spika, wanazo changamoto nyingi na mimi kama mbunge nimekuwa nikishiriki mara kadhaa. Jambo la kwanza ni uchache wa watumishi wenyewe, kwa maana yao askari na askari wa VDS, kwa maana ya wale vijiji. Na kwenye eneo hili sasa na mimi niunge mkono sasa lile pendekezo la kamati, zile fedha, ile ongezeko ya bilioni 19 sasa iende ikafanye kazi kwenye maeneo haya kuongezea bajeti wenzetu wa TAWA ili waweze kufanya kazi yao, ikiwa ni pamoja na kuboresha maslahi yao. Twende tukaboresha maslahi yao ili walingane na majeshi mengine ya uhifadhi kama TANAPA na watu wengine. Mheshimiwa Spika, baada ya hapo ningeweza kutoa mapendekezo kadhaa ili wenzetu waweze kuyafanyia kazi. La kwanza nimeshasema kwamba TAWA ipewe kipaumbele kwa sababu vijiji vingi sana, majimbo mengi sana yaliyo pembezoni tunahudumiwa na TAWA. Kwa hiyo hawa wapewe kipaumbele kwa maana ya kuajiri watumishi, askari wenyewe, lakini pia na kuajiri wale askari wa vijiji kwa maana ya VGS. Lakini pia kushirikiana na halmashauri kuhakikisha kwamba vile vijiji vyote ambavyo vimeathirika na kazia hii ya tembo tuwe na hawa askari ili likiwa linatokea jambo tuweze kupata usaidizi na waweze kuchukua hatua mara moja.
Kengele ya pili ilishagonga, Mheshimiwa, malizia.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi, naunga mkono hoja, lakini kama sijapata majibu ya namna tembo wanavyokwenda kuondolewa kule Nachingwea, nitaondoka na shilingi ya Mheshimiwa Waziri kurudi nayo kule Nachingwea. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.